Tunaye Mungu mwenye upendo, ndio wimbo umetoka hapo kusikia mpenzi msikilizaji. Leo niko na wageni kama nilivyosema, niko na wageni, niko na watumishi wa Mungu mahali hapa. Wana hawa wa Mungu watajitambulisha kwamba ni akina nani, lakini nisome andiko kutoka kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Biblia yangu inasema, kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Torati ya Musa, neema ya Kristo. Pastor, watu wajue ni nani, lakini Torati ya Musa, naanzia hapo.
Kwa majina naitwa Pastor Vedastor. Ni mwana wa Mungu ambaye nahubiri habari njema za Kristo. Neno linasema katika Yohana 1:17 kama ulivyosoma mwalimu, kwamba kwa kuwa Torati ya Musa, Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Kristo. Hapo kuna kitu ambacho tunafundishwa kwamba kumbe Musa alipewa kitu ambacho yeye alikuja nacho kwa wakati wake. Alafu kwa wakati wake alipokitoa hicho kitu ikawa imeisha, alafu ikaja kweli na neema. Sasa nikaa najaribu kutafakari hili neno kwamba kama neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Kristo, ilimbidi Kristo atuletee kweli na atuletee neema. Kwa hiyo Torati ya Musa kwa sasa sio ya kwetu, ila sisi tuko kwenye neema ya Kristo ambayo ina kweli ndani yake, alafu ina neema ndani yake.
Pastor anasema neema ya Kristo ina kweli na ndani yake ambayo ilikosekana kule kwenye Torati ya Musa. Tumsikie pia tuko na prophet ndani hapa.
Naam, naitwa Prophet Robby. Wengi hupenda kuniita hivyo. Na mimi pia nijitambulishe kama ndugu yangu, ni mwana kabisa, mwana wa Mungu aliye hai, na nazungumza maneno ya Mungu, yani Kristo Yesu. Umetusomea andiko hapo kwamba Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli ilikuja kwa mkono wa Kristo Yesu.
Naam.
Yes. Na inatafakarisha somehow kwa sababu Torati mpaka sasa ipo inahubiriwa kwenye makanisa mengi. Watu wanahubiriwa Torati sana, lakini wakati huo huo pia watu wanahubiriwa neema.
Okay. Aha, yani vyote vinaenda.
Kwa hiyo vyote vinaenda. So wakati mwingine inakuwa watu wanachanganywa na hivi vitu viwili, lipi ashike, lipi aache. Torati ni njema, yani Torati ilikuwa njema tu, lakini kwa nini ije neema wakati Torati ilikuwa njema na ilikuwa ni vyema sisi tukaitumia na tukaenda nayo?
Kwa hiyo Torati ni nini?
Torati kwa ufupi tunaweza tukaitafsiri kama Torati ni sheria ile ya Musa.
Labda aha. Mhm.
Tunapozungumzia let's say kuna zile amri 10 za Musa ziko ndani ile hiyo Torati.
Mm. Mm.
So Torati ilikuwa ni sheria ya Musa ambayo iliwekwa kwa wale aliowaongoza Musa.
Mhm.
Kwa hiyo sasa labda tuseme kwa nini Torati? Yaani kwa nini watu waliwekewa Torati?
Mhm. Mhm.
Kwanza cha kwanza lazima tujue kwamba kipindi cha Musa watu hawakuwa na Mungu duniani.
Mm. Mhm.
Hawakuwa na Mungu duniani. Kwa hiyo kilichokuwa kinaishi
Mhm. Mm.
ilikuwa inaishi miili ya watu wala si roho.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu Adam pale bustanini aliambiwa kwamba ukila haya matunda hakika utakufa.
Mm.
Adam aliishi miaka mingi sana.
Mhm.
Aliishi miaka mingi sana.
Mhm.
Kwa hiyo ni nini kilichokufa?
Mhm.
Kama Adam alisema utakufa na tunaona aliishi miaka mingi kuliko binadamu yoyote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa kumbe tunajua yule mtu wa Mungu, ile nguvu ya Mungu, ile haki ya Mungu ndani ya Adamu ndio iliondoka.
Mm. Mhm.
Na yule ndo alikuwa mtu.
Nirudi nyuma kidogo, wakati Mungu anaumba mwanadamu, wakati kwenye uumbaji wa Mungu anasema anatumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Na kwa mfano. Mm.
Na anasema akamfanya mtu mume na mtu mke, akawafanya kwa mfano wake.
Mm-hmm. Mm.
Mungu amewafanya watu wa sura na mfano wake.
Wake. Mm.
Sasa ili ujue huyo mtu wa sura na mfano wake ni mtu aina gani, ni lazima umjue kwanza huyo Mungu anafananaje. Kwa sababu ili nijue mtoto wa Dr.
Okay.
Musa Mpayo anafanana na baba yake, ni lazima nimjue Musa kwanza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo inatubidi tumfahamu kwanza huyu Mungu anafananaje, then tujue kila alichokiumba kwa mfano wake kiko vipi.
Mm-hmm.
Mm.
Lakini ukisoma katika kitabu cha Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye huyo neno alikuwa ni Mungu huyo.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunajua kumbe Mungu alikuwa ni neno, na kuna mahali pengine inazungumza wazi kwamba Mungu ni roho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo kama Mungu ni roho na anakifanya kitu cha sura yake na mfano wake, it means aliumba roho.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Okay.
Baadaye tunaona anakuja Bwana Mungu anamfanya mtu kwa mavumbi, ambaye ndo anatokeza Adam.
Mm. Mm-hmm.
Yule Adam kwanza kabla ya hapo, wakati amemfanya mtu wa sura na mfano, anampa mamlaka, utatawala, utamiliki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini baadaye anakuja kumfanya mtu wa sura wa mavumbi, anampeleka bustanini.
Mm-hmm.
Kwa nini?
Mm-hmm.
Ili atawale vinavyoonekana. Kwa anamtoa yule asiyeonekana kuwa anayeonekana ili atawale vinavyoonekana.
Onekana.
Kwa hiyo sasa unakumbuka kwamba yule mtu amepewa pale, anaishi, ana haki zote za utawala, ana haki zote za umiliki, ana haki zote, yani ana uungu ndani yake.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa akiishi akijua mema tu.
Okay. Mm-hmm.
Akijua mema tu.
Mema tu. Mm.
Kwa hiyo sasa wakati anaishi akijua mema, lakini anasema huu mti usije ukala kwa sababu ule mti utamjuza mema na mabaya.
Mm.
Kwa kuna kitu kingine kinaongezeka kwamba utajua mema na nini?
Na mabaya.
Na mabaya.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunakuta Adamu baada ya kula ile tunda anakufa. Kinachomuua ni nini? Yale mema na mabaya. Baada ya
Okay.
Mm.
kuyajua,
Yes.
Mm.
Adamu anaanza kuona niko uchi. Maandiko anasema Adamu aliishi uchi kabla ya hapo, lakini hakuwahi kujua kama yuko uchi. Adamu aliishi pale kama mtoto mdogo asiye na ufahamu.
Okay.
Yaani unajua mtoto mdogo anaweza akachezea mavi hapo.
Mm.
Samahani nimetumia lugha kali, lakini anachezea vitu vichafu vichafu, lakini hajui.
Mm. Mm.
Anaweza kaa anakula mdomo na asiumwe.
Okay.
But anaishi.
Nirudi kwa Pastor Vedastor, neema ni nini? Torati ni sheria, neema ni nini? Alafu tutarudi tena kwenye tofauti za hivi vitu viwili, ni nini tofauti yake, au neema inatupa vitu gani, Torati inatupa vitu gani? Lakini sasa tumeshajua Torati ni sheria, neema ni nini sasa?
Neema ni uzima.
Mm-hmm.
Neema ni uungu.
Mm.
Yaani kwamba ukisha ipokea neema ya Kristo unapata haki.
Mm. Mm.
Anasema katika Warumi 3 ukianzia mistari ya 20 pale, anaelezea kwamba mtu yeyote aliyemwamini Kristo cha kwanza anapata haki.
Mm. Mm. Mm.
Kwa Kristo ameileta neema ya kwamba tuingie katika kumwamini yeye alafu tupate haki.
Mm. Wow.
So neema ya Kristo ni kupokea haki ambayo tuliipoteza pale Eden, kama alivyoongea ndugu yangu kwamba pale Adamu alikuwa na haki yote, alikuwa na kila kitu chote.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Kwa Adamu alikuwa kwenye neema tayari, ndio maana alikuwa mtawala, alikuwa anamiliki.
Mm. Mm. Kwa hiyo mwanzo wa uumbaji kulikuwa na neema pale.
Yes,
Yes.
Okay.
neema ilianza kabisa. Adamu ndo aliipoteza neema, akaingia sasa kwenye Torati.
Mm. Mm-hmm.
So kwa namna nyingine, hiki kitu ambacho si rahisi sana watu wengi kukielewa, lakini kwa namna nyingine unaweza ukasema ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ile ndio ilikuwa Torati.
Mm. Mm.
Yes.
Okay.
Kwa namna nyingine, mti wa uzima, ile ndio ilikuwa neema ya Kristo, ilikuwa
Mm.
Yeah.
ndio Kristo mwenyewe.
Mm.
Kwa ndio maana ukiingia ndani ya uzima unakuwa na uzima, yani unaishi ndani ya uzima.
Mm.
Kwenye uzima huko sasa unaona vitu vya uzima.
Mm.
Na ndio maana akamwambia kwamba Huku ule tu mti wa uzima. Kwa nini? Kwa sababu kwenye uzima sisi tunaona uzima tu, hatuoni mauti, hatuoni shida, hatuoni matatizo, hatuoni kitu chochote. Tunaona baraka, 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 huku tunatawala tu. Lakini ukila huku unarudi kwanza kuviona vitu vingine. Macho yako yanaanza kuona vitu vingine tofauti na kile ambacho tunaona huku.
Oh, hallelujah.
Na ndio maana Mungu alipofika pale Edeni anaanza kumtafuta Adam. Kwa nini? Amuoni kwenye uzima. Anafika pale anamwambia Adam uko wapi? Kwa nini anamuuliza Adam uko wapi? Kwa sababu ameona ametoka kwenye himaya yetu. Yaani ni kama hapa sisi tulipokaa, nifike hapa nisiwaone na jamani mko wapi? Tupo huku. Kwa nini? Ina maana mmetoka tunakoishi. Yaani mmetoka duniani tufanye, mmeingia kwenye sayari ya Mars.
Oh.
Sasa mimi nimekuja duniani ambapo ndio tunaishigi. Na shangaa umeenda sehemu ambayo sisi hatuishi. Kwa hiyo Adam alitoka sehemu anayoishi, alienda kuishi sehemu ambayo sio ya kwake. Na ndio
Kwa hiyo ukiishi Torati unaishi sehemu ambayo si yako.
sio yako, sio yako.
Sio nyumbani.
Ukiishi neema unaishi nyumbani kwenu.
Nyumbani kwako.
Yes.
Aha, sasa kuna tofauti gani hivi vitu?
Kwanza Pastor Veda amezungumza vizuri sana na mimi nijazie tu hapo hapo kwake kuhusu hiyo tofauti. Kwanza ukisoma katika Ibrania 10 mstari tu wa kwanza pale inazungumza kwa habari ya Torati kwamba ilikuwa ni kivuli cha yajayo, sio sura halisi. Yani kwa hiyo Torati ilikuwa kama Yohana Mbatizaji anavyotanguliza njia ya Yesu.
Yes.
That's why kuna sehemu kwambia Torati ilikuwa njema kama nilivyozungumza mwanzo. Utofauti wake unakuja wapi? Utofauti ni kwamba Torati ilikuwa inahesabu makosa, neema inahesabu haki. Kwa hiyo ndio maana Kristo anakuja kuileta neema, anasema atakayeniamini mimi atatoka kutoka kwenye mauti kuja katika uzima.
Akimaanisha anatoka kule kwenye Torati.
Anatoka kule kwenye ile Torati. Ilikuwa ina hukumu, Torati ilikuwa ina hukumu kifo.
Umenawaje pale mikono?
Yes.
Joho refu kiasi gani?
Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu pia cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56, sijui kama nitakuwa nanukuu vizuri, lakini inazungumzia Torati kwamba Torati ni nguvu ya dhambi. Kwa hiyo dhambi haihesabiwi pasipo na Torati.
Ngoja nikusomee mtumishi.
Kwa hiyo yes.
Anasema uchungu wa mauti ni dhambi.
Yes.
Na nguvu ya dhambi ni Torati.
Umeona? Kwa hiyo ili dhambi izae, yani ili mauti itokee, lazima kuwe na dhambi.
Okay.
Ndio maana maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni nini?
Ni mauti.
Lakini hiyo dhambi inapataje nguvu? Hiyo dhambi inapata nguvu kutoka kwenye Torati. Ndio maana kuna mahali anasema kabla ya sheria dhambi ilikuweko ulimwenguni, lakini haikuhesabiwa.
Nguvu.
Kwa nini? Kwa sababu kilichokuwa kinahesabu dhambi ni sheria, ambayo ndio hiyo Torati. Sasa Kristo anakuja kumtoa mtu kutoka huko kwenye matendo, kupambana, kujikomboa. Anasema ukisoma hiyo Ibrania, anasema damu ya fahari na ndama, hii damu ya wanyama haikutosha wala haikufaa, haikupendeza kwa namna yoyote kumkomboa mwanadamu milele.
Yes.
Lakini kwa toleo moja la Kristo Yesu, kwa ile damu ya mwana kondoo wa Mungu, tumetakaswa hata milele. Kwa hiyo ile kutakaswa hata milele sasa ndio hiyo neema. Yaani kwamba Kristo si ndio kaileta neema. Hiyo neema imekuja kwa njia ya ukombozi wake. Kwamba mimi ninakuja kuwakomboa kutoka kwenye kujipambania ninyi, kupambana kila mwaka mkatubu mahekaluni, kila mwaka mpeleke kafara kwa ajili ya toba, na haiondoi dhambi. Na mimi nataka dhambi iondoke kwenu. Kitu pekee kinaweza kuondoa dhambi ni neema yangu mimi. Mimi nife.
Kitu pekee kinachoweza kuondoa dhambi ni neema ya Kristo.
Yes.